Achana na hii.
Acha.
Sitaki utumie hii na kutoka kwa street. Hii ni mbaya. Sasa unataka kutumia mafuta ya kukulewesha. Wewe ni mtoto mdogo hiyo. Acha toto.
Si hivyo
Nataka kama unataka nikutoe kwa street acha kutumia mafuta.
Basi acha ni
Naenda na wewe.
Acha ni mwage.
Mwaga basi.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Geoffrey Mosiria ana trend kwenye mitandao ya kijamii na this time ni kwa kitendo ambacho alimfanyia kaka fulani ambaye ni street kid, na aliweza kushare hii video kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo alidokeza kwamba I rescued this young man from the streets and took him to school. Currently is in a boarding school. I pray that God will help him achieve his desired dreams. Geoffrey Mosiria anajulikana vyema kabisa kusafisha streets of Nairobi na amepewa hayo majukumu ya kufanya hiyo kazi, na aliweza kufika street moja hapa Nairobi pale ambapo alipata huyu mtoto ambaye amekuwa mtumizi wa mafuta ya ndege, yaani ni wale ambao hunusa mafuta ya ndege na kuweza kuwafanya kufeel highly na in a way wanakuwa kind of mazuzu pale, na aliamua kuchukua huyo mtoto na kuweza kubadilisha maisha ya mtoto pale ambapo alienda mbele na kumnyang'anya haya mafuta ya ndege, na ilikuwa very hard huyu mtoto kuweza kuachilia hayo mafuta ya ndege, but initially aliweza kuachilia na Geoffrey Mosiria akambaia chai pale na KDF, na baadaye akaweza kumchukua na kumpeleka shule pale ambapo atakuwa akisoma pale, ndiposa aweze kubadilika. Na hii video ambayo aliweza kuishia pale iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walienda mbele na kumpa hongera Geoffrey Mosiria. Wacha tusome 3 comments hapa hivi kabla tuweze kutazama video yenyewe in full. Na kuna huyu anaitwa Legend Max alisema, was it hard to think this way the other week over the confrontation with the old man. Na kuna huyu anaitwa Monyura, mafuta ya ndege unakuwa hai ya kweli. Na kuna huyu anaitwa Alvin Moto alisema, and who distributes mafuta ya ndege to these street kids? And lastly kuna huyu anaitwa Stephen Ndego alisema, hii ndo kazi na kufaa, chana na wenye wanatafuta pesa. Tafadhali tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Hii unataka kunusia ndio lewe ndio tusielewane.
Sivyo tutaelewana na wewe.
Acha nakutoa kwa street.
Hii acha ni mwage.
Champe. Hata hii achana nayo. Hata hii achana nayo. Nakutoa kwa street, achana na hii. Nisikize, Nyakundi. Kuna mtoto hapa anataka ukuje unipelekee kwa ile home ya Westlands. Alafu akae hapo tumsaidie arudi shule ama tutafute wazazi wake. Niko hapa CBD. Hapa River, hapa Kirinyaga. Come. Hey. Acha kutumia hii. Sasa ni kwa street. Mwaga hata hiyo sasa. Mafuta ya ndege mnauziwa na nani?
Hivi bwana mwingine.
Anakuuzia pesa ngapi?
Aliniuzia mbao.
20 bob. Alafu ukitumia unasikiaje?
Elewa.
Unalewa? Si wewe ni mtoto mdogo? Eh?
Eh.
Baba yako ako wapi? Haujaiona baba na mama?
Mama Kalika.
Eh. Wewe nitakusaidia uende kwa home ndio utafute mama yako, kama hawezi kusaidia mimi nitakusaidia. Sawa? Sasa?
Eh.
Okay. Eh? Ndio hii, kunywa na hii. Ndugu. Kunywa na hiyo. Umeacha gari mahali mzuri fresh. Umeacha mtu. Wapatie kule mpaka washibe. Jamaa kaa kule ndio pombe zake ziishe. Hata umuongeze. Leo nakutoa kwa street. Sawa? Eh. Una mahali nitakulipia uoge mahali uoge. Utafutie nguo mzuri uvae utoke kwa street. Ndio hii ni kazuri akafai kwa street. Na yeye ako ready kutoka kwa street. Shika hiyo ingine.
Ama utaenda kwa home utoroke? Ukipata mahali unakula vizuri unalala, utatoroka? Sawa. Mafuta ya ndege wanatoa wapi mafuta ya ndege? So watu wote kwa street wanauziwa mafuta ya ndege?
Si wote.
Eh.
Na hiyo ni pesa ngapi?
Sawa. Hiyo ni pesa 20 bob. So as you can see, this kid anataka tu apate mtu yani amtoe kwa street, na hiyo ni kitu nataka kufanya saa hii, mpeleke one of the children's homes ambayo unajua pale Kangemi, aishi hapo, ni organize nao tuwa support arudi shule, pia atafute mzazi wake. Kama mzazi hana uwezo wa kumsomesha, ataishi hapo ndio asitoroke arudi kwa street. Sababu ukiangalia ni mtoto mdogo, wanauziwa mafuta ya ndege. Mafuta ya ndege ndio wanauziwa kwa street, wanakunywa, wanalewa, wanavuta, wanalewa. So I'm going to help him. Na huyu mwingine naye tutatafuta vile tutapata huyo brother yake Lorenzo. Lorenzo, kama unawatch, brother yake hapo kwa street. Amtafuta vile tutampata aweze kumtoa kwa street, ama tumtafutie an alternative vile atatoka kwa street aweze kujisaidia. That's the only way I can help in my own capacity. Na pia serikali, we have to provide solution to this kind of cases. We can't just watch, sit and watch. And that's why I'm here in the street. Nilikuwa naangalia mazingira nikapatana nao. So I have to see how to get them out of this street.
Ndogo. Hii ni kubwa.
Na hii
Hii ni kubwa sana hii.
hiyo ni kubwa.
Hiyo ni namba 8.
Hiyo namba 8.
Hiyo ni namba 8.
Ni fiti lakini ni kubwa kwa mguu.
Na hii?
Labda hiyo.
Fosa.
Na hii utapima.
Hii ni fosa.
Hata hii inakaa kumtosha hii.
Hata hiyo size yake. Na ingine ni hii.
Unataka vitu aje? Ha? Unataka vitu kwa nini?
Vitu ni mingi.
Iko sawa.
Eh?
Iko sawa hii.
Tosha, nguo iko sawa?
Eh.
Kwa hiyo ni ngapi?
Utanipea 18 kaka.
Ah, hapana, hii kiatu ya sawa wewe.
Hata hii ni hata 800.
Hata ifikangi nakwanga so 7.
Hapana kaka.
Hii kiatu ni kubwa. Hii kiatu ni kubwa.
Sawa.
Kubwa.
Hai.
Ah, leta ile kale ni kadogo kale. Ile Nike ile. Ile Nike. Sawa. Ile Air.
Hiyo ndio hiyo tu.
Ndio hiyo.
Mpima hii. Hii hapa.
Nene. Wewe mguu yako ni ndogo, wacha utafute.
Na hii
Huyu mtoto nimempata kwa street. Akaniambia ile kitu tu anataka nimtoe kwa street akae kama watoto wengine. So what I've done, nimemvalisha. Huwezi jua huyu mtoto ni street family. Nguo zake ndio ziko hapa ndani. Amesema mamake ni mlevi, anakunywa pombe, anampiga, ndio maana alitoroka home. So mkiona watu kwa street, si wote wako hapo kwa kupenda. Mtu ameniambia anataka tu atoke kwa street aende arudi shule. So nampeleka kwa home ya street families. Kuna mmoja pale iko pale Westlands, aweze kupata maisha kama watoto wengine, aweze kusoma kama watoto wengine. I'm doing this not that I'm doing it for God. Kama ningekuwa na uwezo ningewatoa wote, lakini sina. Nimemchukua tu huyu mmoja awe funzo kwa wengine. Kama wewe ni Mkenya ambaye unajiweza na uko na pesa na unaweza jilisha na ulisha familia yako na ulisha mtu mwingine ama wawili extra, just mind about taking one kid out of the street. Ukifanya hivyo, watu wote watatoka kwa street, tuweze tu kuwapatia opportunity. At least nataka umtoie akulie Christmas ya kule akiwa analala kwa nyumba, hata kama ni kwa hiyo home, akuwe kwa hiyo home.
Na kama unamjua mzazi wake pia fuatilia, angalia namba ambayo iko hapo kwa profile, tutakuelekeza vile utampata. Lakini mtu huyu nataka atoke kwa street, tutamsupport na asipigwe. Na wazazi msipige watoto mkilewa. Don't beat your children. Mbona upige mtoto mzuri kama huyu? Mwelekeze tu, muongeleshe. Siku hizi watoto hawataki viboko, wanataka kuelimishwa na kuongeleshwa. So huyu mtoto hakai street family, lakini ukiangalia video ambayo ya mwanzo nikimchukua alikuwa anakaa street family. Just watch the video.